Uko salama? Naona unapambana. Unapiga chapati.
Lazima.
Ai ai ai. Wakenya wanakuanga busy. Unajua wewe saa hii, si wewe huwezi kuwa na stress.
Ni kweli.
Wewe uko sawa, naona unachapa kazi.
Ni kweli.
Sisi tulikuwa na stress aje na saa hii tushafika robo finali. Tunaingia tunaenda kunyorosa Madagascar na tunaingia semi final alafu final, si ndio? Harambee Stars the star. Shida yenye iko ni moja tu. Nataka kunena na hao Watanzania vizuri sana. Watanzania unajua ni watu wanapenda vitu mingi na wako na tamaa, wako na tamaa hadi ya chapati, wanaimba chapati, wanaimba vitu mingi.
Ni kweli.
Si ni ukweli? Si hata wewe unasikianga wimbo zao?
Yaani
Zuchu anaimbaga hizo wimbo. Lakini Watanzania we, wacha ninene na nyinyi Watanzania. Mwarabu anakuja, wanaitwa Morocco, Mwarabu anakuja. Si Waarabu wanaenda?
Eh, wanaenda.
Waarabu wanaenda Tanzania. Na shida yenye iko Watanzania wajuangi Kizungu.
Ni kweli.
Si Kizungu wajui.
Hawajui.
Watanzania nyinyi muamue Friday, mtaumia na Kiswahili ama mtaumia na Kiarabu. Juu mjifunze Kizungu, mjue Kizungu, si ni ukweli?
Ni kweli.
Wajue Kizungu ama waumie na Kiswahili.
Kiswahili.
Mwarabu haelewi Kizungu.
Eh, bro, oi.
Mwarabu haelewi Kiswahili, anaelewa Kizungu.
Pita mbele ya kamera.
Ni kweli.
Eh, Mwarabu.
Wacha kuconfuse watu.
Mwarabu
Mwarabu aelewe Kiswahili.
Wachana na sikinyume tu atakula.
haelewi Kiswahili.
Kiswahili ilikuja na Waarabu.
Unanipata?
Wacha confuse watu.
Ni kweli.
Mwarabu anaelewa nini? Kizungu ndiye anaelewa.
Kiswahili ilikuja na Waarabu.
Sasa Watanzania, hii robo finali yenye mmefika, tunasema tu asante. Asante mmefika robo finali.
Ni kweli.
Lakini Friday mtaumia. Hii Kenya ndio inaenda kuchukua kikombe ya CHAN. Si ni kweli?
Ni kweli.
Harambee Stars inachukua kikombe ya CHAN. Sisi tukisikia mambo ya mamilioni, mamilioni ya pesa, tukisikia mambo ya milioni ya pesa, lazima tushinde.
Lazima tushinde.
Tunasikia tu harufu ya pesa hivi pap, tunanyorosa timu yoyote hiyo. Madagascar hiyo inajaribu kupiga mpira hii hivi juu ati counter inaenda kwa goal, au tunaenda kwa nyorosha. Jana tuliona tastiki yao yote tunanyorosa, si ni kweli?
Ni kweli.
Tanzania, kuleni chapati ya mwisho, kuleni chapati, kuleni chapati ya mwisho. Sisi tunaenda tu kucheka. Mimi siwezi kudanganya Tanzania, mimi lazima niseme ukweli. Ukweli semwe, siwezi support Tanzania, naenda kusupport Mwarabu ama niaje rafiki yangu?
Ni kweli.
Naenda kusupport Mwarabu juu hata Suluhu Hassan amefukuza sisi Tanzania, si ni kweli?
Ni kweli.
Amesema watu wake kwanza wapate kazi, ndio sisi kama Wakenya tuendelee na kupata kazi, turudi huko tuuze njugu huko. Na sisi tulisema President William Samoei Ruto, wale viwete wote wanaombaomba Nairobi na Mombasa na Kisumu, wale wanatoka Tanzania usiwafukuze, wacha tu wakae, si ni kweli?
Ni kweli.
Wapate pesa huku, si ndio? Wasiende, sisi tunawapenda na sisi bado tunaendelea kuwapenda Watanzania. Ninyi ndio mko na uwivu na sisi, na Mwarabu ananyorosa nyinyi Friday mapema mapema ndio best, by saa 2:30 usiku Watanzania watakuwa washajua wamemalizwa na hiyo timu yao, na kiburi itakuwa tumezika kiburi yao, si ni kweli?
Ni Ni kweli.
Diamond, andika wimbo, utoe wimbo ndio ujue mnaenda kuumia na watu wenu. Twende hivi, twende hivi. Rafiki yangu, endelea kuunda chapati, endelea kuunda chapati na Friday unda mingi, si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Unda mingi ndio Watanzania wakule, si ni hivyo?
Wakule. Ni hivyo.
Watanzania wataenda kuumia na Kiarabu juu wajui Kizungu na Mwarabu pia aelewi Kiswahili.
Ni kweli.
Sasa hao ndio waamue. Wanasema Kiswahili kila saa kila saa, hawezi sema Kizungu. Eh? Rafiki yangu kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Ama wewe unajua Mtanzania anakuanga anajua anaelewanga Kizungu kweli? Siwaelewi? Hawaelewangi Kizungu. Sasa Watanzania nyinyi kuweni ready kabisa. Kuweni ready kupokea salamu ya Mwarabu. Saa hii tunaweka Mwarabu kwa ndege wanakuja huku kwenu. Leo ni lini? Leo ni Wednesday. Mwarabu anasafiri na ndege anakuja kwenu. Wanalala huko kesho, wanaangalia weather ya Tanzania venye iko. Alafu Friday mnanyoroshwa na Mwarabu. Mnaumia na Kiarabu. Juu hamtaelewa Kiarabu. Kiswahili tu ndio mnajua, hamjui Kizungu. Wewe vinyangarika wote wako Tanzania wajui Kizungu. Wanajua tu Kiswahili peke yake. Na Waarabu wanasema Kiarabu. Morocco, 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 Morocco. Nyorosha hawa watu. Nyorosha hawa watu kabisa. Nyinyi ndio dawa ya watu. Juu sisi tutawaumia. Sisi tutapiga Tanzania mpaka tupige na mawe. Sasa sisi hatutaki hiyo maneno. Eri nyinyi mnyoroshana na hawa watu na muwaambie tu Kiarabu wa tatu. Hata ikiwezekana iende 6-0. Ama ni aje?
Kabisa.
6-0.
Uwa watu bwana.
Wow, chinja. Yo Morocco, chinja Mtanzania kabisa aishe. Hata watu warudi kwa TikTok tena. Chinja. Na President Ruto wakishanyoroshwa, pea Tanzania 500,000. Hiyo ni kama 50 billion ya Tanzania.
Si ni ukweli?
Kabisa.
Currency ni mbaya, mdomo ni mingi, chuki iko mingi, wako na wivu na Harambee Stars.
Ah.
Na CHAN, kikombe ya CHAN tunabeba. Si ndio tunaenda kubeba hiyo kikombe?
Tunabeba.
Hawezi sumbua sisi. Na sisi heshima yenye tuko nayo sisi kama Wakenya, viwete wote wenye wako Mombasa wanaombaomba, hatutafukuza. Ama tutafukuza viwete?
Ah, wezi.
Hatuwezi fukuza viwete. Wale wako Nairobi washatajirika. Hata wako karibu kutembea viwete wa Nairobi. Wako karibu kutembea. Viwete wale wako Kisumu pia wako karibu kujua Kijaluo. Watanzania nyinyi wacha mnyorosho na Morocco ndio mjue katikati ya Mwarabu na Kiswahili sanifu.
Kabisa.
Si ni ukweli?
Ukweli.
Ukweli kabisa. Samia Suluhu. This time round Mwarabu anaenda kunyorosha na kuambie venye Uarabu inasemwa. Hata hawezi kula chakula yenu. Mwarabu amebeba chakula rafiki. Wako na chakula.
Hawana.
Waarabu wako na chakula yao, si ndio? Hawezi kula chakula ya Tanzania. Ni kunyorosha hao watu. Mwalimu sijui nini. Hiyo kiwanja yao inaitwa aje? Kiwanja yao. Mwalimu sijui Nyerere International Airport, Stadium. Wananyoroshwa huko na hiyo story inaisha. Sasa mimi nitarudi tu kwa gazeti ya Kenya, nachambua tu na nacheka, nachambua tu na nacheka, nachambua tu na nacheka. Ay, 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 ay. This time round Harambee Stars wanabeba hii na tena AFCON inachezwa Kenya. AFCON inakuja huku Kenya tena tunanyorosha hawa watu. Austin anajua chenye anafanya. Ogam anajua chenye anafanya. Au vijana wanajua tactics ya mpira, wanajua vizuri sana tactics ya mpira. Mtanzania hawezi elewa, anaelewa aje na yeye anasema Kiswahili? Mtanzania ataelewa mambo ya mpira aje? Mambo ya mpira ataelewa aje? Na kitu ya kwanza wanakuanga waoga, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Tanzania anasema Kiswahili. Ya tatu, Mtanzania na Wasukuma wanajuanga mambo ya uchawi, wataelewa mpira aje? Mtu ataelewa mpira aje mtu kama huyo? Mipira aachie wa Kenya, waachie wa Kenya, waachie wa Kenya mipira, wapee Kenya ndio wanajua kile kitu, waachie wa Kenya. Hata ujanja ya mpira hamwezi kuwa nayo, achia wa Kenya mpira. Sasa mchague, mimi nawaacha na hii maneno tu, maneno moja tu ndio nawaacha nayo. Muamue either muumie na Kiarabu ama muumie na Kiswahili yenu, juu Kisungu naye hamjui. Imebaki a few hours, kujeni tuwafundishe Kisungu, mjue venye mtahandle Waarabu. Juu Waarabu wanaenda kuchinja nyinyi completely non-stop, hakuna kitu ingine, non-stop completely kabisa. Mwarabu anachinja Mtanzania. Eh, hiyo inaenda, hiyo inaenda, hiyo ni shobek. Aya ya mamilioni bwana, unasikia milioni, wache milioni, unasikia milioni, unasikia harufu ya pesa. Mkenya aje pesa hapa kwetu Kenya, kila kitu ni pesa, hakuna kitu ya bure. Na ukitupea sisi pesa, hesabu inaingiana vizuri sana na kazi tunafanya safi. Ati Mtanzania kuja Kasarani kuja sumbue sisi Kasarani? Hapana, hata heri tukutane na Morocco tena. Tukutane na Morocco tena. Juu hata Waganda washakubali au wanaenda kubaki huko Kampala kwao huko. Lakini sisi tuko na shida na hii Tanzania peke yake, tuko na shida. Shida kubwa naye, shida yetu kubwa ni Mtanzania anyoroshwe na Morocco na Kiarabu kabisa. Hiyo ndio shida yetu kubwa sana. Ama ni aje rafiki yangu? Ni hivyo tu. Mtanzania mshaumia. Wacha mimi niende, niondokee hiyo story. Hivyo tu.